Katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu pamoja aliyetuwezesha kufika nyumbani mwake leo. Si jambo jepesi kiasi hicho, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Umebarikiwa na utaendelea kubarikiwa na Mungu aliyefanya mbingu, nchi na bahari, anayetupa uhai. Naomba simame na maisha yako. Kwa wale wageni kabisa kabisa, ninawakaribisha katika jina la Yesu. Kama ambavyo unasema siku zote, nimejipanga kukusaidia na ubavu wa kuwasaidieni ninao. Sema amen. Nimejipanga kukusaidia na ubavu ninao katika afya, uchumi na kiroho na kimahusiano. Unahusianaje kati ya wewe na mke wako na mme wako? Mahusiano yako ya wewe na wanaokuzidi umri na wanaowazidi umri, mahusiano yako wewe na majirani na wengine wote, huko nako nitakusaidia. Kwa sababu haya mambo ni makubwa sana. Haiwezekani mambo makubwa kama haya ukayatenda kwa siku moja. Lakini mchakato, haya mambo ni mchakato, ni mambo mtambuka. Yesu alisema neno moja kubwa sana. Alisema duniani mnazo changamoto, mabano mnayoziki. Duniani mna changamoto nyingi, lakini jipeni moyo, mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Nilisema wiki mbili zimepita na leo narudia tena. Changamoto hazitahama mbele ya uso wako. Zipo, zilikuwepo na zitakuwepo. Kwa nini tunakwenda kanisani? Kwenye kuomba, napiga magoti asubuhi, usiku, jioni. Ni kwa sababu tunatafuta uwezo wa kukabili hizo changamoto. Kama leo, changamoto ya leo kila mahala. Nasikia jana serikali imetoa zaidi ya bilioni, si bilioni, kati ya milioni 700 au bilioni 700 sijui, ili kukabili changamoto mpya inaitwa malaria ya dengue sijui. Kwa hiyo ilikuwepo ukimwi, ulikuwepo, haujaisha, changamoto nzito, leo kuna kudenguliwa. Amen. Amen. Na hiyo hizi changamoto ndio zinakamilisha ulimwengu wetu, kwamba hii ni dunia. Ni mbinguni tu, hakuna machozi, hakuna magonjwa, hakuna kufa, hakuna kuvaa nguo wala hakuna kuwa uchi, hakuna kula wala hakuna kushiba. Mbinguni peke yake. Na ndio maana kama duniani tukilizika tu tukawa tunapona kila siku, mbingu tutaikataa. Maana mbinguni hatuendi mpaka tumekufa, na watu kufa hawataki. Mbinguni watu wanapenda sana kwenda, hata mimi napenda sana, lakini kufa tutaki. Ndio maana Paulo anasema katika mwili huu twaugua. Yale magonjwa yanayotutandika katika mwili huu yanatupa kiu ya kuvua mwili huu wa magonjwa, kuvaa mwili usioharibika. Kwa hiyo Ninachosema, hatuko hapa kumaliza matatizo. Tunamaliza haya yaliyoko. Lakini matatizo ni roho, sio mwili, na roho huyo haifi. Shetani hafagi, maana hana mwili. Shetani hafa maana hana mwili. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunamaliza matatizo ya leo, lakini akija mengine kesho tutajipanga sawa sawa na ilivyotuijilia. Kila tatizo unalikabili sawa sawa na lilivyo. Jina ambalo libarikiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, ndivyo changamoto tunazikabili hivyo. Kusema hivi sikuvunji moyo na kupa akili. Binadamu usimtumainishe sana kitu ambacho hakiko. Kikosekana moyo wake utaugua. Ni vizuri tujue wote mbele za Bwana tunapata uwezo wa kukabili changamoto. Yesu mwenyewe anasema nimeacha changamoto duniani. Naenda kwa Baba, lakini shetani yuko kwenu. Naenda kwa Baba, lakini duniani bado mna changamoto. Nini cha kutenda? Jipeni moyo. Maana mimi Mwokozi wenu nimeushinda ulimwengu. Sema amen. Sema amen. Lakini pamoja na yote, sio tu nimejipanga, lakini uwezo wa kukusaidia, wa kukupa maji jangwani ninao. Sijitukuzi, maana ukijiinua utashushwa. Kiburi ni kaburi. Ukishakuwa na kiburi, maana yake kiburi ni kaburi. Anasema moyo wa binadamu kabla hujaangamia kwanza utukuka. Kwa usijitukuzi kwamba nina ubavu. Nasema lugha rahisi ya kibibilia kwamba nina uwezo wa kukusaidia katika jina la Yesu na kwa heshima ya Mungu Baba. Asante brother. Sema amen.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 9 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwako hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia account namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mungu awabariki sana. Na mambo leo, mambo muhimu sana kusema na wewe, na ningeomba pamoja wote tuunganishe moyo. Mko wageni hapa, angalia vizuri vipindi vyangu, nahubiri, nafundisha, naombea watu. Amen. Sasa leo nitaka nizungumzie vitu viwili kwa namna ambayo naamini utapata yatakao kusaidia. Alhamisi niliahidi kuzungumzia changamoto au migogoro waliokumbana nayo baba zetu. Kabla sijasema lile ambalo nataka niseme la msingi, lakini nataka tuone ambavyo na mambo haya ninayasema, nimeomba kibali kwa Mungu na nikatema mate chini, kwa sababu naongea habari za watu wakubwa, baba zangu ambao nawaheshimu sana, na Roho Mtakatifu anawatumia kama dira ya maisha yangu ya wokovu. Kwa usiseme kwa maana ya kuwadhalilisha, lakini nasema kwa maana tunajifunza kitu kutoka kwa baba zetu na vile ambavyo waliamua mambo. Amen. Na Biblia ni kubwa sana. Mimi katika maisha yangu yote Nilikuwa nafikiria maisha yangu yote, nimegundua jana tu baada ya miaka 30 kwamba kumbe Ibrahimu Mungu alimuita sio kutokea Ur ya Kaldayo, alimuita kutokea Harani. Babu yake Abrahamu mzee Naori ndio aliishi Ur ya Kaldayo. Babu yake Tera alimchukua Abrahamu na watoto wake wengine wote wakahamia Harani. Kwa hiyo Abrahamu anakwenda Shekemu, hakutokea Ukaldayo, alitokea Harani kwenda nchi ya Shekemu, nchi ya Kanaani. Biblia ni kubwa sana, usije ukalizika bila nimeifahamu. Mimi katika miaka 30 nimesikiza wahubiri wengi, na wahubiri wengi nadhani bado hawajajua kwamba Abrahamu kumbe hakutoka Ukaldayo. Ukaldayo alitoka baba yake Tera. Ukaldayo aliishi babu yake Nahori. Kwa hiyo Abrahamu yeye alitoka Tera, alitoka Harani ndio akaenda Shekemu. Ile Mungu anasema Abrahamu, toka katika nchi yako mwenyewe ya baba yako nenda katika nchi ya kuonyesha, ulikuwa sio huru wa Kaldayo. Amen. Kwa hiyo Biblia tutazidi kujifunza siku hadi siku, na naamini tunahitaji muda wa milele ili kufahamu sehemu ndogo sana ya ufalme wa Mungu. Sema amen. Mgogoro mkubwa sana ambao Abrahamu, nitasema ila funda hoja kwenye mahubiri yangu ya msingi. Mgogoro mkubwa sana ambao Abrahamu aliupata, mkubwa sana, ulikuwa ni ufinyu wa ardhi kutokana na malisho ya mifugo yao. Yuko yeye na binamu yake Rutu, wote ni wafugaji, lakini wanafuga eneo moja. Lile eneo lilikuwa dogo kwa malisho, sababu watu wao walikuwa wamebarikiwa malisho, mifugo ilikuwa inaongezeka siku hadi siku. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa kutuongeza. Ukisoma Biblia kinagaubaga utaona Isaac, niende mbele kidogo, nichomekee kidogo hapo. Anambariki Yakobo, anasema mwanangu, nenda katika nchi kwa Labani mjomba wako, lakini Mungu wa baba yangu Abraham akuongeze, akufanye kabila na mataifa, uende umiliki malango ya adui, uwe kundi katika mataifa. Kumbe Mungu wetu blaza ni Mungu wa kutuongeza. Tutakiane heri ya kuongezeka. Na hata kama mwaka huu hautaongezeka, maandiko yanasema njozi hii iweke wazi sana, kila mtu aione. Ikichelewa uingoje, ikikawia uisubiri, maana inafanya haraka ipate kutimia. Miongoni mwa tabia 9 za mtu wa Mungu anazowajibika kuwa nazo ni pamoja na kusubiri. Kwa maana Mungu ana wakati wake juu ya kila mtu. Utakapoona wenzako wanabarikiwa, wanafanikiwa, jua na wewe iko siku yako utabarikiwa, utafanikiwa. Cha msingi, lile ambao unalitarajia linatendeka eneo hilo, lisubiri. Amen. Mimi najifunza mengi sana katika watu wengi hapa ambao sikufikiria watafika hivi ambavyo wako leo. Kimwili sikufikiria, kimaono yangu na mpango wa Mungu nilifikiria, ndio maana nikasema watashindana lakini hawata mipango ita. Hata Yohana alisema anakuja mtu nyuma yangu, alisema huyu ni mwanakondoo wa Mungu. Lakini baadaye mwenyewe Yohana akawa na mashaka, ndio wewe au mwingine, aliporudi mwilini. Na hiyo ni ndio nzuri, kwa mambo yakitokea kule kushangaa kule ndio zaburi mbele za Bwana. Kwa hiyo Rutu mifugo iliongezeka, Abrahamu aliongezeka, eneo la malisho likawa dogo, watumishi wao wakaanza kugombana, wanagombania malisho.
Abrahamu akamwambia Lutu, hatuwezi kukaa eneo moja, sisi wanakuongezeka. Ni vizuri wanakuongezeka, tugawane maeneo ya malisho. Nenda kusini, niende kaskazini. Hapo ndipo naiona nguvu ya hekima. Ukiona rafiki yako wa karibu yoyote mnaanza kutofautiana kwa kiasi kikubwa, usisubiri mgombane mpaka useme utanitambua siku moja. Ukinusa tu kuna dalili hapa ya huyu jamaa utaachana vibaya, ili mbaki na chembe chembe za urafiki na undugu wenu, gawanyikeni mapema, ili angalau mkumbukane kwa zile send off za watoto, kitchen party ya watoto. Mkigombana mia kwa mia hamtakumbukana kwa kitchen party wala kwa send off ya watoto. Itakuwa ni ama zako ama zangu. Si mimi kumkopesha na hela, sasa ilikuwa ni huko huko. Sasa hivi utanitambua mahali popote. Ndio. Na ndio maana sasa watu wa Mungu sikilizeni, maisha sio rahisi kiasi hicho kwamba wewe hufanikiwi kwa sababu kuna family spirit, kuna cheni ya damu katika ukoo. Na wewe unakaa hapo unazubaa, unasema hata babangu alikuwa maskini, kwa hiyo hata mimi maskini babangu. Mchungaji, ongeza maombi, ni laana ya baba. Unaacha kuwajibika. Haya ni mahubiri ya kitoto, ni mahubiri ya kukopi na kupesti, hayana hoja za kibibilia. Ukiingiza kwenye akili yako hiyo kwamba kwenye ukoo wetu kila mtu anayeolewa anaachikaga, utaacha kwenda kwenye semina za ndoa, utaishia kusema kuachikaga iko kwenye damu yetu. Utaacha kupika vizuri, utaishia kusema kuachikaga iko kwenye damu yetu. Nahitaji ukombozi wa damu. Babu yako alikuwa maskini, utaishia kusema babu yangu alikuwa maskini. Hautaenda Ifakara, Kilombe utafuta mashamba. Nahitaji ukombozi wa maskini wa roho. Kuna family spirit, sijui nini, sijui siki nini, ni mambo yenu mnajua wenyewe, mnadanganyana mitaani. Amen. Amen. Kwa taarifa yako, nenda uendako. Mimi ni mhubiri, sio wa jana, sio wa leo, sio wa juzi. Tumeona mbwembwe nyingi Dar es Salaam hapa 93, 94, 95, 97, 99, 2001. Mbwembwe nyingi zinakuja wahubiri, sio kutapisha, sio kuwalisha. Nyingi tu. Tumeona Dar es Salaam hapa kuna watu pale wanatapisha na kuwalisha watu. Nenda pale ili laana zitoke lazima walishe. Sio alikuwa mtu mwingine wapi kule mpaka ile laana zitoke kama utapike. Tumeona takataka nyingi sana hapa Dar es Salaam. Leo zote ni mahuru. Na wenda huko hapo ulishatapishwa laana za babu, ulishatapishwa hapa laana za babu, ulishaalisha. Naomba hapo utasikia kualisha. Lazima yalikuwepo na nyinyi mlishaenda huko. Amen. Sasa hawa wazee wetu hawa walikuwa ni watu wa kuongezeka. Watu wa kuongezeka. Akasema Lutu, nenda kusini, nenda kaskazini. Hekima ya maamuzi hiyo. Tusiende kukaa pamoja. Tutaharibu ndugu wetu. Tutaharibu uhusiano wetu kwa mambo ya kupita. Tugawane maeneo, bado nchi kubwa hii. Abraham huyu. Lakini niende hapa, niende kwa ujumbe wangu wa msingi. Ndio. Yote sawa sawa, au sijuti. Sawa sawa kabisa. Kwa sababu ni lazima ifike mahala. Ifike mahala uwe na amani Nisema ajibu ngapi? Narudia tena. Uwe na amani na wewe mwenyewe. Yaani una amani na wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe. Pako saa amani na wewe mwenyewe maana yake nini? Mtu mwingine hana amani na yeye mwenyewe. Hana amani na mpango yake, hana amani na anachotenda, hana amani yani. Kile anachotenda anataka adhibitishwe na mtu mwingine. Anaandika barua yake ya kuomba kazi, anatembeza mtaa mzima, imeandika vizuri. Eti, hebu soma kidogo. Amejenga nyumba yake vizuri, anaita watu. Hebu njoo angalia, hebu nimejenga vipi? Unaona nyumba yangu hii? Unaonaje? Ole wako kwambia hii sio nyumba, kibanda cha ng'ombe hiki. Uwe na amani mwenyewe na nyumba yako, nyumba yangu nzuri, safi, bomba. Makochi yangu bomba, safi, mazuri. Mtu ambaye ana amani naye mwenyewe asubiri watu wampende. Anaanza kuwa kwanza kujipenda. Sio kwa kuvaa tu, hata kwa kuwaza kwake. Anajiwazia vizuri, anawaza vizuri, anawaza vizuri, anawaza vizuri. Hey. Sio mtu anawaza mwenyewe, anajifunza mwenyewe. Ah, nyumba yangu imeharibika. Anajifunza mwenyewe, hakuna anayemfyonza, mwenyewe anajifyonza. Yeye mtu anayejipenda ajifyonzi, anafyonza wengine. Ana amani mwenyewe, mwenyewe anajiombea appointment. Kesho Lusekelo una shida na wewe. Wewe ni mtu muhimu sana Lusekelo, nataka tuongee kesho Lusekelo. Anakaa Lusekelo peke yake ofisini kwake, na yuko peke yake anazungumza na Lusekelo mwenzake ndani huko anazungumza wenyewe. Ndio. Hivi Lusekelo una mpango gani Anthony mzee upako? Una mpango gani? Mpango na mpango mkubwa sana. Mpango mkubwa sana. Naanza Afrika, naanza Kibangu, Tanzania, Afrika, Amerika, India, Japani. Hata kama sio kwa makanisa nitafika tukote, na mpango mkubwa sana. Sasa mpango huo unaanzaje kuutekeleza? Naanza kutekeleza kujifunza lugha Kifaransa, Kilatini, Kijapani. Ndio. Kwa Japani si lugha tu kama ya mama, hoi hai hoi hai hoi ha ha ha. Unaanza kujifunza kubana pua kwanza. Hai hoi hai hai hai. Ndio. Mungu atusaidie sana. Lakini Abrahamu alikutana na tatizo lingine kubwa sana. La Sara, ana miaka 80 Sara, 70 hana mtoto. Na Abrahamu ni mzee miaka 90 sasa. Sara mwenyewe anatoa kibali mwenyewe Sara. Abrahamu, wewe hapa hakuna namna. Ajiri huyu binti wa Kimisri awe mke wako. Kweli? Kweli. Utavumilia mama? Eh. Akizaa utavumilia? Hamna shida, awe tu, wewe chukua tu. Haya bwana. Abrahamu akamchukua Hajiri. Baada ya muda mchache Mungu akamsaidia Hajiri mjamzito. Kama kawaida. Wewe umekaa na mwanaume miaka yote, una hata harufu ya mimba, mimi nina mimba. Wewe mwanamke wewe. Ajira anamuita Sara mtaji Ajil. Mjo. Ah, sisikii vizuri. Ah. Sara nazi. Yaani leo umeweza kiburi jisikii vizuri eh? Niletee maji, yani mtoto amekaa vibaya. Mtoto amekaa vibaya leo, sifanyi kazi. Yaani niache, sifanyi kazi leo. Sara mwenyewe akamfuata Abraham. Ajili amekuwa na kiburi tangu ampata ujauzito. Nifanyaje? Abraham akasema moyoni, we mama, we mwenyewe ulinipa ubinti. Ulifikia akipata mimba atakuwa vile vile. Si ulimpa nafasi yako mwenyewe. Mimi sitaki lawama moyoni, unajua mwenyewe huko huko. Wewe mwenyewe unajua. Sara akanyanyasa kale kasichana, nyanyasa, nyanyasa, nyanyasa. Kale kasichana dunia ikawa ndogo namna hii. Kakaamua kukimbia. Amen. Lakini baadaye Mungu akakarudisha. Baadaye kakazaa mtoto mwanamume, jina lake akaitwa Ishmael. Amen.
Ishmaeli akawa mkubwa, baadaye Sara akiwa na miaka 90 na akajaliwa akamzaa Isaac. Kwa Abrahamu akawa na watoto wakubwa wawili, watu wa kiume wawili, mmoja mdogo, mmoja mkubwa sana. Kawaida watoto wanaziakiana, bwana mdogo lete hiyo, bwana mdogo lete hiyo. Ishmaeli anatuma Isaac ndugu yake, lete wewe bwana mdogo kaa chini, wewe sema wewe. Sara yuko dirishani anachungulia. Akasema huyu Ishmaeli huyu atanitambua, anamnyanyasa mwanangu. Akamwambia Abrahamu, fukuza huyu, hawezi kuishi na mtoto wangu. Abrahamu, kwa Abrahamu Isaac na Ishmaeli kitu kimoja tu, wote watoto wake. Akakataa, akasema siwezi kufukuza damu yangu mimi hata kidogo. Ikawa mpaka Mungu amtokee Abrahamu kwa muache, msikize Sara, huu ugomvi utakuwa mkubwa. Ishmaeli kabarikiwa, atazaa masajidi 12, atamiliki mataifa, maana ni sehemu yako Abrahamu. Abrahamu akamshika kijana wake Ishmaeli akamwambia uende na Mungu akutangulie. Na Ishmaeli aliondoka na kila namna ya baraka. Hata katikati ya njia alipotaka kufa, bado Mungu alituma malaika kumsaidia Ishmaeli. Ndio maana kibibilia, Biblia haiwatambui Wairaki kama Waarabu, Waajemi wote si Waarabu, haiwatambui Biblia. Msaudia ndio Mwarabu. Maana Wasaudia ndio wazao wa Ishmaeli. Hawa wakina Iraki, Irani walikuwepo hata kabla Ishmaeli. Maana Ukaldayo ndio Iraki ile. Ashuru ndio Syria. Ni mataifa yalikuwepo siku nyingi kabla Ishmaeli. Lakini Ishmaeli ndio maandiko yanamtambua kama baba wa Waarabu. Leo unasikia mpaka wale wa Afghanistan wanajiita Waarabu. Wale sio Waarabu. Mwarabu ni Msaudi Arabia. Atakayezaa masajidi 12. Masajidi ni machifu, ni watawala, watu wenye uungu ndani. Mikono yao iko juu ya watu wote. Maana ni uzao wa Ibrahim. Baadaye Sara alikufa. Sema Sara alikufa. Hivi unajua Abraham alikuwa na wake wangapi? Wewe Abraham alikuwa na wake wangapi? Watano? Wataje? Yeah? Baada ya kufa Sara, aje alimuoa mwanamke anaitwa Kitura. Kitura kitu kama hicho. Yule mama alizaa watoto wengi kama watatu, wanne, watano. Abrahamu alipokuwa mzee, maandiko yanasema mali zake zote akampa Isaac. Lakini watoto bi mdogo, huyu Kitura sijui, aliwapa zawadi. Hekima hiyo. Na akawahamisha. Akasema hawa wakikaa na Isaac watasumbuana kuhusu mali na utajiri. Kabla sijafa nawanunulia mji mpya, wakakae mbali na Isaac. Ili Isaac asiwasumbue na wenyewe wasimsumbue Isaac. Akanunulia mji mbali huko na mama yao. Akasema hapa kwa Isaac msikanyage. Ndio Abrahamu akalala ameshiba siku na uzee mwema, akakusanyika na baba zake. Halo, mtu yoyote mwenye hekima ya uungu huwa ananyumbuka. Amen. Kutokana na majira na nyakati bila kumtenda Mungu dhambi. Kutokunyumbuka, yani kutokubadilika kutokana na majira na nyakati bila kumkosea Mungu ni ishara. Niishi hapo hapo. Sema amen. Sema amen. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 47 na mstari wa 7. Yusufu akamleta Yakobo ambaye babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, Siku za miaka yako za maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za maisha, siku kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za maisha yangu zimekuwa chache tena za tabu, wala hazikufikia siku za miaka ya maisha ya baba.